Gani hiyo?
Hii inanitoa nini? Hivyo.
Haya, tuko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa, my Alita boy, what up, man?
Bana, mi niko salama.
Mambo vipi?
Bana, leo na handle pesa manzi.
Naona wewe ndio uko pesa, wewe ndio umekuwa treasury.
Leo ndo Ministry of Finance hapa Nzige Stan.
Wewe ndio Wewe ndio John Mbadi.
Mi ndo naishikilia manzi.
Wewe ndio John Mbadi maze.
Bana.
Watu wa Mpepe wanasemaje?
Pesa najaribu kutrace mahali tulianzia.
Ehe.
Watu wametuma by the way.
Big up guys for sending money.
Hapana cheza na watu.
Ehe, unaweza kama unaona majina hapo, lakini tusome jina za MPESA.
Acha nione.
What do you think?
Sasa soma jina za M-Pesa.
Hapana, usome jina za MPESA.
Ni na moja.
Unajua? Moja tu ule mwenye ametingisha kutingisha.
Moja, si ndio?
Soma huyo basi.
Kuna hadi ma 5 bob huku za kina Kenneth.
Okay.
Kenneth ametuma ngovo yake safi.
Ehe. Kenneth umetuma koboli.
Nataka kuona mahali tutaanza kiasi kiasi kiasi.
Okay, Mike one, we request hiyo story ya videvu ya Seroney. Hebu ambia Alita. Sasa unaniambia nini? Alita ndo mbadi. Alita, unaonaje hiyo story? Story ya videvu.
Wezi ndo wezi pia uliguzwa.
Ah, niliguswa guswa eh.
Wewe uliguzwa, si ndio? Uliguzwa, waambie utawaambia tu.
Hiyo story itawaambia maze. Sit put, sit tight maze.
Manzi, lazima muongee na Seroney. But what do you think happened to Seroney siku hizi? Siku hizi ama tuache kumuongelea live.
I see him okay. Tuache pia kumuongelea, but we see him occasionally pale anapiga tu mboka yake polite.
Tuache kumpea ni atakwende huko ajidishi.
Umesema jidishi. All right, let's say hello to some of you people. I am Abdallah amekuita Mbadi Alita, CS wa nini fans. Shout out to you, I am Abdallah.
Huh?
Just read the first name. I am. Sijakuelewa hapo I am Abdallah.
The first name za MPESA, si ndio?
Unaweza read the first names, that's fine.
Na nataka kuzitrace mahali zilianza.
Okay, Faceless Hot, you say Alita and Mike on top. Shout out to you, Faceless. Mambo ni mbadala MD2791. Shout out, shout out, shout out.
DJ
Memwita DJ. Guys, what do you think about story ya nani?
Kazanzweni.
What do you think about story ya Iko Nini and Mwafrika? Send your regards.
Nimezipata.
Tell us how you feel.
Nimezipata.
Do you know any leads? You've seen the video. Do you know these people? Mnajua wasema zerada ni gani? 100 per every hour your pod. Nitume 100 per every Henry Abuya. All right. We are in for the challenge.
By pia Henry Abuya namuona hapa.
Go ahead.
Henry Abuya anatuma mbaya sana.
Cheki Melissa GM 4374.
Hey Mike One.
Melissa ni aje mazi?
Alita tulis
Ati? Kuna mtu ameandika?
Cheke mpepe kino ke.
We, kino ke inamaanisha nini?
Hiyo ni kikao, I guess.
Okay, we hear you, Xerxes.
DJ Local.
Shout out to you, Melissa. You've added too many hays up, Y's on your hay.
Angalia Donli Mutugi anasema nini?
Ehe, anasema nini?
Alita tulisikia pale Love Life ni DJ Local.
Hiyo ina mean nini?
DJ Nairobi.
Oh, DJ Nairobi. Okay, DJ Nairobi akomboka yake maze. That shit sad. Yeah, that shit is sad maze. Truly, truly. Is there any ladies? Oh, Melissa's there. Any other ladies who's there kwa chat? Tusalimie manze.
We wacha ni shout out wase.
Shout out mse hapo.
Naona Pamina alituma 100.
Shout out to you, Paminas.
Naona tulipokea 1500 ya Moses. Kuna Robert alituma chwani.
Aha.
Bryson So, Daniel 100, Mogaka tuchwani, Stanley chwani, Godfrey So, Sylvester 100.
Aha. Aha. Shout out Mogaha. Aha.
Tuko na Kenneth alituwekea 5 bob yake honest money, Jackton 100, Brian 300, Michael 100.
Aha. Shout out Jackton. Aha.
Tunawashukuru sana. Caleb 100, Steve 100, Rehema Punch, Cliff Omae aliwekelea
Aha. Aha. Aliekelea?
1208.
Ish.
Nimegundua nimetaja majina mbili manzi, nikajiambia damn.
Umepeana Cliff bana. Shout out to you, Cliff. Cheki Mpepe, yeah, we are looking, we are looking.
Manze, Elizabeth So, George 100, Kenneth 100, Lazarus Punch,
Aha. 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 Unasema hiyo stuff kawa sewa nini? Kawa sewa mjini.
Chris Tuchwani, Blaze Roabe,
Oh, Mandy. Hata mimi ni lady. Shout out to you, Mandy. Shout out, shout out.
Bethuel Punch, Samuel 100,
Wanjiru Comfort, karibu sana wa mama hoye.
Michael 600, Samuel 100, Alphonse 200. Wasee ni wengi. Zachary 100, Elvis 200, Alex Tuchwani, Alan Roabe, Vincent Roabe, Agan 25 ama into 50 ni 25, Francis 100, Peter So.
D Mwambi, shout out to you. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Pararira ya honest money.
Airtel 100.
Did you say we have pararira?
Nelson So. Wewe nikiwataja unawekea pararira.
Walai, okay, sawa.
Twende nayo, si ndio?
Haya, na usiende haraka. Haya.
Kibet Tao.
Haya, nimempa pararira yake.
Dominic Rabe.
Pararira yake.
Paul Tao.
Pararira.
Henry Miat, huyu ni yule Henry Abuya, ule wetu.
Abuya, shout out, shout out. Pararira yako.
300. Enoch 100.
JOB5437, shout out to you. Nimeona kuna Redis. Asanteni.
Geoffrey 300.
Pararira. Pararira. Baba.
Raymond 100.
Pole pole ndo pararira isikike. Pararira.
Martin 5 bob.
Ai, unaonaje Martin akule pia pararira?
Honest money, hiyo ni honest money yake.
Kwa hivyo akule pia.
Guzia yeye.
Haya, sawa.
Nani mwingine?
Ngoja, wanasema pararira imechoma. Hiyo ni pararira, Michael.
Ah, tuache.
Hiyo si pararira.
Oh, unafinya pararira wewe?
Ngoja, hebu leta ni nini sikie.
Pararira ni gani?
Pararira ndo gani?
Josh, pararira ni nini? Si ndio?
Ndio hiyo kweli. Melissa, relax. Don't try kufind pararira.
Tukae unafinya pararira yako.
Hebu tuambieni hiyo pia si pararira, mtu wangu. Hebu gonga ingine. Na hiyo? Hii pararira iko down. Una complain na pararira. Haya. How about this one?
Pararira ni ile juu juu.
Sure.
Anasema hiyo kumaanisha ni hiyo.
Niyo. Niyo. Michael anafinya to anything.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, si ndio?
Ndio hiyo. Ni hiyo.
Ah, tuko nayo. Ni hiyo tuko nayo.
Haya, sawa tu. We, Shiro, mbona unasema zi? Ni hiyo, relax Shiro.
Hiyo. Hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa. Piga tena, piga tena, piga tena.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Tuko ndani.
Haya, ndio hiyo pararira. Haya, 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 sawa, tumeiget.
Naona hiyo zi, hiyo zi.
Tumeiget, tumeiget. Hiyo pararira imeparara. Unaweka crickets bado wanasema no.
We, kuna kina Samuel wameweka so, Sami Tao, Bobin Roabe, Joshua So, Jefferson Chwani.
Shout out to you, Samuel. Shout out Sami.
Saini saa ngapi? Oh, tuko hapo. Victor Punch, Tende Tao, Steven Mia, Dennis So,
Anaitongaje Bash? Hebu come.
James ametuma
Do you know button ya pararira? The exact button ni gani?
tumekuwa tukiekelea nini next the whole time.
Ndio hiyo pararira. We, mlikuwa mnafikiria tutajua pararira. We got it right now.
Ndio tushaijua.
Unajua na tulikuwa tunapiga mavitu hapa, tulikuwa tunapiga mambo yetu.
Hapo Churchill Show.
Ndio hiyo pararira.
Ah, ni Churchill Show tumekuwa tukiekelea.
Bringing Kenyans back together. Hey, fuck you guys, maze. Hey, hadi unaweka hiyo ati, hey, Jay, maze.
We nani?
Ah, yeah.
James ametuma 5K, Roy 2K,
Shiro achana sisi.
IM Bank, sijui imekuja kutoka kwa IM Bank, Tao, Steven 200,
Thank you, Jesse Mangala, tumeget pararira finally.
Ramsey Chwani,
Melissa, we got it. Pew, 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 pew.
Morris mbao yake safi.
Amelipa mbaula.
Mazee, unajua commitment yenye msee anafaa kuwa nayo ndo watume 111 msee.
Ah, iko
111. Unajua 111 si 100, ni 111. Huyo msee amefanya hesabu yake vizuri akaamua nikipitisha hapa 111 nitajiumiza.
111. Amefanya meticulous math.
Naitwa Benson.
Pararira for James, there you go.
Finyia Benson ya 111 manze.
Ya 111 pia.
Ya 111 inafaa manze.
Ndio hiyo pararira.
Derek Mia, Comfort Punch,
Ah, yeah. Shout out Comfort. Pararira yako polite.
Tyson 101. Ay, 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 ay.
101 ametuongezea Bob. Shout out Taiso.
Herman amewekelea bob yake safi hapo.
Haman. Bob moja. Huyu akuli pararira. Si hata unaona ameingiza mchezo kwa kazi.
Finyie ni Churchill.
Mpigie Churchill Show.
David Mia, Doctrine So, Sheldon 250. Wase, tumeni hizi vitu, tumeni hizi vitu. We are faring on nicely. Tunaendelea vizuri, bado zinaingia. Nimefika mwisho hiyo list.
Akalenje, we've seen your comment. Why do you need, what do you mean replace? We're not sure what you're talking about, Maze. Donli Mutugi. Finally. Yes, to get pararira, you guys.
Pararira, pararira. Alan, finyi Alan. Alan ameweka 100.
Ah, yeah, Alan. Pararira yako polite.
Sahi ukiweka unaweka zikiingianga, sahi tu zikiingia.
Ni list ya noisemakers inatajwa, eh. Manze yani ina sound list ya noisemakers. Wewe una relate too much, ulikuwa noisemaker. Okay, Mwafa amesema 100K.
Finyia msee anaitwa Samuel ameweka tao.
Samuel tamfinyia. Wanasema Be Visuals, anasema Mwafa amesema 100K for anyone. Pararira ni moja.
100K for anyone atawapata. How goons so Kisiangani Podcast, you have work to do.
Lakini msee, unafikiriaje kuhusu insecurity, man?
Ni noma, ni noma, ni noma.
Unajua of late kuna insecurity. Unaona wale wasee Ruaka walikuwa wasimamishwa gari, wanaanza kupigwa ngeta hapo.
Yeah. Bypass.
Oh, ilikuwa bypass, si Ruaka.
Ilikuwa bypass. Eh.
Eastern bypass.
Southern, ilikuwa Southern. Eh.
Southern ile ya Ruiru.
Eh.
Hey, itabidi nimeonya mzae manzi. Mzae hupiga mara mbaya sana na nduthi yake.
Anakwanga hiyo maeria. Eh, insecurity natakuwa ni noma.
Ama mzae ndo gun, lakini
Cheki Bazenga wewe, hebu mdungie muulize, mzae.
naweza pata yeye ashtuki kumbe yeye ndo nini? Yeye ndo gun.
Kumbe yeye ndo adui.
Brandon ameweka 100, finyia Brandon, finyia Brandon, guzia Brandon.
Brandon, shout out to you, Brandon.
Guzia Brandon. Brandon ameweka 100.
Uh-huh.
Manze, wase endelee kurusha.
Dennis Karenge, Munene Love Life, he'll be here, he'll be here, he'll be here.
Naweza sema tunaenda vizuri.
Stick around.
Tunaendelea vizuri manze.
We are cruising nicely.
Tutafika hata target ya Mwaf.
Unaona? Target ya Mwaf tutafika.
Ya Mwaf tutafika.
Maybe Mwaf was targeted because of siasa. You think so? What do you think?
Kuna a good possibility.
Unaweza plug special, yeah.
Pia yeye ako ndani. Xavier yuko ndani.
Naonekana kweli.
Acha nikuwekee ni 4.
Ashia ni 4. Yes. Test.
So wadau, woza woza maze. If you're watching and you've not watched my special, bana wadau kimbieni. I think it's like at 8 8.4, 8.9K views saizi.
Ni wateja wote.
Okay, tuifikishe maze 20K views, you guys
Siweke nani tight shot kiasi, weke bash tight shot
maze.
30K.
akiongelea story ya nini.
Neza Josh, neza kutumia nini? Like a thumbnail or like ni wekelea special yangu.
Sikia rais ajiulize, ajiuzulu ati iko Wezi Podcast.
Let me look for it.
Wapi Churchill Show nifinyie rais ajiuzulu.
Churchill Show.
Yeah, pararira for us, Melissa maze pararira. Cheap, cheap, cheap.
Donli Mutugi, eh.
So nakutumia wapi, Josh?
Dennis Karenge na Arnold Xavier. Stick around, Arnold Xavier ko around, he'll come through.
Arnold Xavier yuko. Ama tufai kupreempt sana.
Shout out to wase wanatuma maze. Nimesikia msee ametuma mbao jo.
Man.
Mbao hiyo ni domob maze.
Na msee ametuma
Mi kuna time sikuwa na, unajua mi nilikuwa na show nikiwa mtoi, sikuwa najua msee unaweza kosa pesa. Nilikuwa dhani ukiwa mbigi tu kuna pahali unaendea do.
Walai. Sio. By that mi hiyo siku anafathom ukiwa mbigi unakosaje pesa.
So kuna day nilicall buda yangu mazee, nikamshow nimesota mazee, sijakula. Kaniambia mazee nikunywe maji nilale. Hiyo ilikuwa the first time. Yeah, the first time like buda yangu
Walai, alikwambia hivyo?
For real.
alinitreat kama mwanaume ile ya yeah, sasa tutafanya nini?
Eh.
Ukiwa kampo.
Kunywa maji. Nikiwa kampo kunywa maji. Before that ilikuwa saa zingine hata alikuwa anatuma do bila mi kumshow.
Hata mi kuna time.
Na kaivi tu mazee naona kanini kameingia.
Hata mi kuna time bro wangu. So tukitumia kipira ya mzazi gari. So kipira ilikuwa inatoka hivi ikisumbua kidogo napigia bro, anatafuta msee anaisort. So day fulani ikakwama. Alinitumia namba yao mechanic mzee.
Udeal na yeye live live.
Deal naye.
Live live.
Nikajua
And I think hiyo ni kitu yenye hiyo shit ni like kukuwa na mzae.
ground ni tough.
Mimi na feel like mzae wangu alikuwa anafanya hizo vitu zote, akaniguzisha handball yenyewe after a dedi, like kuna vitu mingi zenye nilibidi ni learn kufanya without protection yake. Unaona, like ukiwa na mzae kuna vitu utawahi deal nazo.
True.
Kwa sababu ni haya, saa a good example, kama kuna fundi anakuja kwa nyumba, mzae atenda a deal na yeye. So time mzae hayuko, unaanza wewe ndo una deal na fundi, una deal na mechanic, una deal na kama kuna anything ya kunegotiate ni wewe una deal nayo. Mi feel like the best parenting ni kama unaenda kufanya hizo vitu, peleka mtoi wako aone vile unafanya. Once in a while unamwacha afanye, but uko around tu, si ati nini juu yenye umezoea tu buda yako ndo unajua, by the way, like buda yako anakucover ni kaa like umbrella fulani, anakucover from the outside world.
Yeah, inikaa buffer.
So we even the way you interact with other people is a bit softer because they know your dad.
True.
So unadhania life ni hivyo tu, utaenda ugote msee umwambie, sijui nataka kubuy nini, nataka kuja unifanyie hivi. Ile day buda yako hayuko, and it's the same ways like after buda yangu adedi, even like the way our relatives walikuwa na tutreat ili change kwa sababu hayuko.
Sheesh.
Ah, eh.
Sheesh.
Una realize like walikuwa na watreat poa juu buda yenyu alikuwa.
Juu buda yako wako around. We nikuulize ile ya kimwanaume.
Uliza jo.
Unaona mwanaume anafaa achomoke kwao akiwa miaka ngapi?
Akizaliwa.
Cheki, encourage wazazi hapa nje bana.
Si tayari umekaa kwa mama yako 9 months. Yeah,
Walai, umekaa ndani.
Bro, ni unafanya hapa bado mzee?
rent free. Unazaliwa ukiingia me I think haya kuna conflicting ideas hapa.
Eh.
Kuna ile ya saizi venye uchumi mazee venye iko. Mi naweza sema mi kama wazazi wangu wangekuwa naishi nai na tuko na keja, mi ningeishi nao, sinafanya job. Hizo do naeka kwa mbosho, Najua venye nitafanya my investment nini nini. Ni kama that's why like Wahindi mazee wanaingiza do.
Keep it in the family.
Yeah, like wasee unapata they have a big house, wanaishi wote, sijui bro in law. Hata like when you marry, you take your wife home. And then hizo do ni za familia, wako na kinoa, wako na ni. I think tuko fragmented sana, ndo maana to grow.
True.
So we uko hapo, uko na bed sitter yako, alafu bro wako ako na bed sitter ingine, and then mnalipa rent wote.
Kila mtu ana, so the money is spread out. Huyu analipa rent sijui wapi, huyu sijui wapi.
Chakula, wifi, nini, like alafu si ati una get bitches. Unajua wase wako hapa like ati unahitaji, hakuna bitches una get. Au get bitches.
Walai.
Hey, hakuna difference.
Unajua ndo inakuwa motivation ya kuhama.
Ukienda uishi na mama yako itakuwa the same.
Hakuna.
Huwezi sema ati oh, basi sasa nitakuwa nakula mademu wapi? Au kuli mademu already
Hakuna.
Hiyo ndo inakuwa motivation until
as we speak.
Jamaa kwani amejam?
uhame. Unashangaa huyu.
Hauna madem, haukuli madem already.
Jikubali bro, jikubali bro.
Unafikiria utawakula you guy.
Mazee, hiyo ndo ilikuwa motivation ya kuchomoka mtaa.
So wewe ulitoka mtaa ukiwa old?
Ah, juzi. Bani nilikuwa 23, 22.
Ah, wewe ulitoka. Mi sasa mi hata sikutoka mtaani, kutoka town yenye nilikuwa nimezoea kuishi. Because mi ni mse wa LD.
Yeah.
Nimeishi LD miaka yangu yote. Maybe nilienda chuo Baringo, but mi ni mse wa LD. And then kampo nikakuja Nai. Actually the first place niliishi hata si Nai. Niliishi Macha.
Serious.
Yeah.
By the way, so make my pit stop Macha mbaya sana.
Hadi master.
Yeah, because
Master hata maisha shaishi Macha.
sizi yangu alikuwa amemarika huko. So brother in law wangu alikuwa na keja, alikuwa na tubi fulani huko.
Ah.
So venye nilikuja, like walinileta wote because it was a whole event. Wametuleta hapa. Ikabidi sana nibaki huko nikifigure out venye nitakuja kuishi. So nilikuwa naamka asubuhi, ndai ya kwanza Macha ilikuwa inatoka like 4 ama 4:30 nimeamka, but still hakuwa na expressway. So nitafika around GM by, because daro yangu ya kwanza ilikuwa 8 by 7, but bado ningechelewa hiyo daro, niko 2 hours tu kwa mat because Mombasa Road ilikuwa na jam. After a while nikasema siwezi, nilikuwa na beste yangu anaitwa Ngeno. Ngeno alikuwa amepata keja hapa. Okay, sitasema hapa.
Due to recent events.
Yeah, sitasema manini, but around tu. So yeye alikuwa na ki 1B. So ilikuwa base ya sherehe ni nini? Nikasema wacha nianze kukaa na yeye.
Kuishi hapo.
So after a while nabeba like nguo za wiki, anakuja anaenda daro, narudi Macha weekend. After a while mazee tunaishi pamoja sasa, niko tu kwa sito. And then tukahamia ki penthouse fulani. Hapo ilikuwa mimi, yeye na best yetu fulani anaitwa Max.
We na yeye. So at this time na cost share ama we uko hapa tu na umeleta vibe.
Bruh!
Cheki Bashir, mi niko tu my area.
Acha nikwambie you guy, kukuwa na buda mazee ni kitu fiti you guy.
Mmepika? Walai.
Hiyo time naambia buda yangu, nimepata place, rent ni 25.
Anatuma.
Anatuma bro, hata bila kumuuliza you guy, rent imeingia.
Mi babangu ni harden vizuri bro.
Walai, atumi shit.
Buda yako by the way anafanya poa. Mi buda yangu alinibembeleza sana, ndo maana niko sop sop.
Unaona uko sop sop.
But sasa that's the problem ni alini soften alafu time akajitoa you guy.
But
Life ndio ikaanza kukua.
I was plumb.
yeah, but
You guy, life was komongaing a soft ass nigga.
pia mzae yani si mbaya pia kukubafa hizo vitu fulani, especially at a certain age.
But si sana.
Ukigrow up, si sana. Ukigrow up ufike maybe 18 20, anafaa kuchorea kiasi.
Anafaa kukuacha.
Si
Mi by the way hata mi UNV hawa wasee wenye like sawa buda yako ni msupportive nini, but pia kuna vitu zenye wewe una take on mwenyewe.
True.
Like si kuna vitu zenye kuna vitu zenye ikibidi ataingilia, but majority of the things ni wewe.
Kuna vitu anakuachia upigane.
I think that is the only way because ukikuwa under the umbrella, ai, mi niko na mabeste wangu hadi sahii mazee, akiingia kwa ngori ana call buda yake.
Juu pia the
Niko
Walai.
Akuja muokole.
like, we bro, wewe ni buda msee. Una call buda yako.
Serious. Hadi sahi.
Eh. Kuna wasee buda yao ni speed dial, anything kitu kidogo hivi.
Okay.
Ana do za wifi. Mzae, hizo ng'ombe bado ziko.
Fuck. Fuck.
So I think as long as uko na hiyo umbrella, hautawahi grow as a man.
Serious ya mzae.
Yeah.
Okay.
Do you think msee kurudi kwake kwao amekuwa a failure? Do you think
So hebu before tuingie hapo wadau, so kama mna watch ndo hiyo page yangu ya YouTube.
Oh yeah.
That is my comedy stand-up special, my first special I've ever done. There are 400 guys here.
Umeipin? Oh.
Go and subscribe, go and watch the special. It's really hilarious, it's really funny. Took a lot of time, effort and money to make it.
Ni mnoma sana.
So when you watch it, there's a description hapo for appreciation. Ukichekeshwa, you can just send something hapo at least I recuperate because you guy,
Yeah. Interesting thing, Bash, is you never gave your special a name.
it's called Halaiki.
Evo 2 is
I like yeah.
Yeah.
self-titled.
So initially I was supposed to call it what is it, split identity ama multiple needs something, because ukiangalia even the, what is it called, the poster, it's like three of me.
Picha. Ile poster. Ni wasi.
Oh, okay.
So it's like three personalities in one.
Wait,
Then I was like, Halaiki means a group of people, so it's like a group of me's, but it's me. Actually, Dag ndo aliniambia niite Halaiki. Nilikuwa nataka kuita multiple personalities ama something like that.
Yeah, okay.
Then Halaiki ni simple.
Yeah, it's simple.
You know ushaipiga tour, bra.
Siwezi call tour, but there's a time Stand Up Collective walikuwa wanapiga ni circuit fulani, unapiga Nai, unapiga Nax na unapiga Mombasa.
Ah.
So I think the farthest nimeenda ni like Arusha.
By then nakumbuka ukienda Arusha, umeenda wapi?
Kama kuna mahali sijaenda ni nje ya nchi. Okay, nimeenda tu hizo nimeenda
Hata si nje ya nchi, like within two.
Nimeperform Nax, nimeperform Costo, nimeperform, I think that's it, Costo, Nax, Lamu pia. I got a chance tukiwa nini ya Maish. Hizo by the way, there's a hunger for comedy outside of the nini, outside of Nairobi, because Nairobi ni market ndogo sana. Michael anakuanga amazed na everything. His reaction to people's stories always kill me. Unaweza mwambia niliamka asubuhi ajibu guy for real.
Walai.
Cheki, ai ai ai.
Arkaya 3707 jidishi you guy. Jidishi manze.
Do you think it's a Kamba thing?
No, unajua generally saa zingine mi kuwa fascinated kusikia perspectives za wasee, mtu akiongelea tu kitu.
But hii banter ya Wakamba unafeel aje?
Na kwanga naturally chorus, curious.
Nafeel ni kama ze mnaingiliwanga sana kwa hizi streets.
Si uongo, tunaingiliwanga sana sana.
Uliona video ya mse fulani, I think alikuwa anapita akienda Coast, akisema venye amepita Mlolongo, anasema wase wako kwa beach.
Hata kwa Mlolongo, I think unasema Paipu.
Wase ilikuwa Paipu ama ilikuwa wapi? Wase tu wamelala tu hapo kando ya barabara.
Paipu. Ule alikuwa anaongea kama Mswahili.
You guys kwani umelelewa?
Nimelelewa Nai tu.
Wewe ni wanai? Ai, wewe si kijana ya Ocha.
Na miss kijana wa Ocha Nairobi tu.
Ah.
Ndio maana hizo ndevu zimemea maze.
Lucky brother.
Hizo ndevu hazingemea Ocha.
Walai.
Hazikangi Ukambani you guys. Ukambani yezi kubali zime.
Walai.
Ungekuwa Ocha hizo ndevu zingekuwa ndengu ndengu.
Serious? Hapana, Nairobi haina anything to do na whether uko na ndevu ama anything.
Manze.
Okay, sijui tusome nini moja moja hapo Don Lutugi. Michael ukiwa surprised kila time.
Sasa cheki what?
Ati
Ai, ai, ai.
Wala.
walai. Rais ajiuzuli, ajidishi, hata mimi nasema ajidishi. Wanjiru Comfort, your kamba, no way.
Yeah, so, yeah.
Alafu anacheka. Wanjiru, why is that laugh emoji there?
Hii connection ya Wakamba na Wahindi ilitokea wapi?
So Wahindi wao haya Wakamba sana hizo ma unajua hizo manini mawera zao huko nini.
Za hardware ni nini? Kwa nini?
Wewe ni aje sijai kusikia na accent you guy bro.
Sinanga, okay, sinanga.
Unaweza ongea kikao? You guy roga kikao.
Naweza ongea kikao but
Tuchape 20 seconds ya kikao safi tusikie.
nikienda kuongea na maybe shosho yangu haitaka like ataanza kuniambia unasema nini.
Zi ile yetu yenye si hatujui
Juu
Ile ya juju.
kikao. Ile hebu tebu chapa kitu kiasi.
yani hata ataniambia na ma tenses ziko wrong, ataniambia sijui nimeka sijui in perfect tense, nime miscorrect nini, but basic naweza kugotea msee ile.
Tebu sasa ipige tusikie.
Neti?
Si lazima sasa uniongeleshe, uniprompt, yani uniambie like inaanga tu wacha mtu atatutie nesa, vitu kaa hizo.
Si usalimiane, unasalimianaje?
Unaisema ukiwa cool boy.
Ay!
Wachia matuchane saa.
Cheki cheki wacha.
We wacha we.
Cheki watinda to.
Wacha.
Cheki wacha
Nesa.
watinda
Bana.
Cheki we piga kikamba vizuri bra.
atanitiende nesa. Esi mungala maikuwa ni cool kicheki vile huwa anapiga fade na earrings.
You guy, by the way,
Guy ase
Wacha.
umevaa earring masikio gani ya?
nimevaa left. So hebu niambie theory yako. Kila mtu kuwa na theory.
So mi by the way unajua nimetoboa masikio.
Si ni ile ya nini? Side moja pia.
Ni si ndio? It's the right.
Ningi.
So apparently back in the 90s there was a gay ear. So it was like a code. So kama umetoboa masikio side ya right, it means we ni msewa mrengo. So me, I didn't know when I was doing this because I was not sure about kutoboa masikio. I was drunk one day, I was with this chick, tukaingia tu kwa chemist nikatobolewa na hiyo gun. So mi sikuwa najua. So nilikuwa navanga earring hiyo time. Nikapatana na Shaz. If you don't know Shaz, Shaz is an amazing comedian. She's a great person, great personality. I think amekuwa hapa.
Dope personality.
Kapatana na mimi ako like, "Oh my God, Bash, you are gay light."
What? Shaz alikwambia hivyo?
Yeah, like I'm
But
Ulikuwa umeivaa on what?
gay ni kama venye kuna Coke
ni on a banter level.
Ulikuwa umeivaa on what side?
na kuna Coke Zero.
Ulikuwa right
See, right.
Umenotice mse bado ameshtuka.
ne.
Cheki wa
What?
Cheki, what really, Bash?
Yeah, ndio unasikia, yeah, right ndio ya machichi.
But you see, right ndio ya machichi, okay.
So unless ni toboe
Mse amesema machichi, hata hajasema gay.
sijai sikia ni.
Hiyo ni lingua gani mse?
Chichi ni sheng ya kitambo mse.
Umewahi sikia ma lesbian huitwaje kwa Kiswahili?
Malele, karibu niseme malele.
Wasagaji.
Wasagaji.
Serious?
Si unajua. Wasagaji. Like Kiswahili inachukuanga hizi vitu zote ni like ni kama I think Stan ndo anakuanga na hiyo joke ya ni ya venye everything in Swahili sounds really
Wao
Nani yo?
ni Munene.
Munene.
Sawa. Naweza chukua.
Like everything in Swahili sounds very wrong.
Hata sijui nilikuwa nadhani ni simu ya Kisiangani.
Like anakuanga na hii joke ya kuna kupachikwa mimba.
Unaweza ongea na
Anasema venye kupachikwa mazee ina sound very ni.
Kupachikwa ni nzito.
Na ukiangalia Kiswahili ni kama, but Kiswahili ya Coastal like very ni like kumamako.
fiti. Umefika?
Sijui
Ii, matusi zao zikuwa nzito.
Niko tu karibu na ile place yenye ilikuwa.
alafu ziu ni kama kuna moja hiyo ni bamba ati wazazi wako walitombana bila bismillah.
Ukifika hapo nje ni
Umesikia hiyo?
Ile kale kamzee fulani ka huko kanatembea hapo
Like tunaweza kuwa slightly late
Bana.
kanafanywa hivi.
but nitakuwa tu on time.
Unajua msee mwenye unibamba sana ni kuna msee fulani mwenye ongeleanga punyeto. So punyeto ni kuchapa. So TikTok yake yote ni msee fulani Mwarabu hivi,
Online.
Aha.
Mswahili, na kuanga na kakofia, hiyo kofia ya Islamu. So yeye ongeleanga tu punyeto. Me I think hiyo accent ya Kiko, I think that that is the best accent out there, manze.
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Hiyo ya Swahili, because nimekuwa TZ, the accent is not that ni, like they have a certain cadence in the way they speak. I think the most natural Swahili utasikia ni ya Mombasa. Like ya TZ ni a bit off kiasi.
Wa TZ pia wao tusiana tusiana hivyo.
Ah.
Wa TZ ni actually very polite people. Like even like in conversation ni, sikusikia kumamako nikiwa Arusha.
Ah, kutusiana inaanza kwa hii Kenyan coast yetu. We, so wasee wao ku accuse of being gay juu ya nini?
So inakwanga the idea inakwanga ukiva right.
Accuse?
Ukiva right ndo inakwanga presumed to be gay, but ukiva on the left side it's not necessarily gay. But unajua mimi sijalingi one way or another.
Wasee hujua.
Oh, chukuanga both sides.
Wajua kuna
Neza zivaa both.
Wacha tucheke, tulia.
Chekeni basi. Ama ni mtiaji huyu jamaa.
Basha ameamua kuachilia na kushika.
Asha maamua nikanyaga shingo.
Aya, sawa. Ati?
So si minding one way or another. Ndazivaa both sides. Even I feeling both sides ni excessive kuvaa earring both sides. So naivaa tu side ya left.
So leo ufeel gay.
Ah, leo si feel gay maze, na feel straight you guy.
No, uko na hii ni mi niko naambiwa hii niko hapa juu ya masikio inakuanga ni ya wase wachokozi ama?
The whole.
Si ya kuzaliwa nayo hii hapa.
Ah, zi.
No, like ni kama hii ni hapa. Like when you have this sort of island hapa hivi juu.
Yeah.
Unaanga wase wako na hii lagoon.
Oh, the piece of hair that ina congregate hapa like a straight line hivi.
Yeah, like I think Mano anakuanga nayo.
Ah.
Like hiyo inakuanga ya wase wachokozi pia.
Serious. Ah. But ni hizo perceptions, haina anything real.
So hii ni nini? Like unazaliwa nayo because I think Mamito pia anakuanga nayo.
You're born with it. It's like a mwanya pia.
Like hapa
We una hii stuff.
sina?
Ah. Ni kitu cha kuzaliwa nayo. It's like pia kuwa na mwanya. It's just you're born with it. Ma comments zenyu mazee. Mike Graffy. Ah, you're just laughing. Brian Maranga. Bash, wapi quarter zip leo?
Ah, quarter zip ilikuwa ya jana mazee by the way. Jana mimi na umse tulikuwa tumepiga luku ingine hatari. Hata kama bado tuliitwa mawaiter.
Ah, eh. Walai.
Ni sawa mazee.
Ni shout, yeah.
Kumbe shida si luku. Shida ni rangi
Shida ni nini?
Si ni shout out
ya ngozi.
Ah.
Because hata uvae suti mazee wangekuuliza mazee penye choo iko.
wase kadhaa kabla
Mlifitina ama mlikuwa mnakaa oddball kiasi?
Tulikuwa tunakaa odd because ukiingia mazee all the black people walikuwa wamekaa huko nyuma you guy.
Serious?
Yeah.
hamku call out
Damn.
And then our Indies, it's not si ati nini ile tu uko na familia yako, so like you're not overly interacting with people.
the obvious.
So kila family ilikuwa na meza yake basically.
Okay. So kuna msee anasema ni mplug hii show. Hii show niliget tu msee mazee, nilipata tu kwa barabara nikainini.
Ni first camera.
Ni kamera mtu wangu.
Inaitwanga distressed ama nini?
Hii sijui hata inaitwangaje. Nili like tu nini yake because inakaa like ni inaitwaje, inakaa like it's denim but it's not really denim. Shout out some people wenye ametuma mpepe mpepe.
Acha ni shout out watu wawili kabla tu. Ujaona? Hizi na nani?
Kuna msana anauliza Bash, umetry Jinro?
Oh.
Jinro ni hiyo soju.
Mike anashangaa niko wapi leo.
Heri ni lale tu you guy. Kuna pombe zingine siwezi kunywa.
Oh, you guys can see Lady Mathai.
Nini Jinro?
Ai, zi, Jindro siwezi kunywa.
Hizi mabank of Africa.
43
Ni kama ku edge. Haitanifikisha pe nataka.
Umesema ni kaku edge.
Like hainifikishi kileleni.
Okay. You unaweza read some Mpepe to a Pep.
So Kiare Mos maze, Jindro maze tuachie mademu. Si tupige maze KC.
Move it on.
You'll read one or two.
Move it on. Move it on.
Just read one, we give Pararira, and guys, we can move on to the next segment.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. All right, so guys, we're moving on to the next segment. We have a guest. I think you can still see her.
Mic zizima.
Tutaingia break ama?
Yeah. Okay, so.
Aingi break like one, 2 minutes.
No.
Aya, sawa.
Okay, we are doing a 1